Linazidi kuwa jambo la kawaida, huku shughuli za mtihani zikionekana kushika kasi katika vitivo tofauti tofauti hapa chuoni. Wanafunzi sasa wakieleza taswira ya hali ilivyokuwa kwenye vyumba vya mtihani.
Okay, my view on the examination process, number one, the examination has been really flawless, that I can say. The examination rules, the comrades have upheld the rules. They have literally tried, and yeah. On the lecturer side again, I can say they have been really good at their work, trying to make sure the university policies are followed and complied with. Yeah.
Exams iko tu sawa, bado tumeona giza. Okay, mi personally mi nimeona giza.
Hata hivyo, wanafunzi wamepiga kengele ya hofu kuhusu kile wanachokieleza kuwa ongezeko la joto la usimamizi wa mtihani linazidi kuwa kali.
Changamoto ya kwanza ni kuwa mitihani hizi saa zingine hazifanywi kwa wakati. Unapata the students wako kwa venue mapema and they may take a long time to settle. Alafu ile ya pili, hali ya pili, these students wako na under attention. The tension is that bwana, the security is very high bwana. Sasa mtu mwenye anaogopa ogopa kidogo anapata na shida kidogo hapo ku cope up with the situation at hand.
Setting exam ikoje?
Exam ya kwanza imeniharass vibaya sana, sikuwa na content na ni set books mingi, alafu pia set books mingi hausomi, haujasoma, sasa ndo exam inakuharass.
Labda ni kitu kama gani?
Changamoto Like changamoto tuseme ni viti, tuseme sometimes unaweza fika like unakosa kiti, like inafaa utafute, so like kaa angetusaidia like viti ikuwe mingi ingekuwa sawa.
Aidha, wameeleza pia mbinu zilizotumika katika utunzi wa mtihani hiyo ni ngumu, hivyo basi hawana budi kila mmoja kubeba msalaba wake.
Strictness, walai lecturer wanatukuia strict sana. Wanakuwa strict, hawakuachi hata ucopy mwenzako ama uonyeshe mwenzako.
Exam huku School of Agriculture huku ni ngumu, so like ukijaribu kureduce hiyo security, mambo na security ni wengi sana. Ukijaribu hata kureduce at least tukuwe na security professionals juu tukijaribu kuona hapa hivi security tuko nayo hapa hivi si wale wenye wako advanced in level, so like tungependa like kama ni security at least tupewe watu wako advanced, watu wanaweza elewa mambo mingi juu tukijaribu kuona security tu wametuletea huku School of Agriculture ni mbaya na wana harass wako chini, so like admin ikijaribu like itupee like watu wako juu, hiyo itakuwa imetusaidia, so like mi naona hivyo.
Been really good at their work, trying to make sure the university policies are followed and complied with. Yeah.
What about the sitting arrangement?
On the sitting arrangements, the 1 meter rule has been adhered to At most of the lecture halls.
Where?
Yeah. Like in LH1 today, yeah, it was strictly adhered to.
Wakati huo huo, mmoja wa wahadhiri alijitokeza parawanja karibu na jengo la Student Center na kumwaga mtama kwamba wizi wa mtihani haujashuhudiwa katika siku za hivi punde ikilinganishwa na mtihani wa semia ya kwanza uliopita.
Exams zimeanza vizuri. The exams started on well. I don't think we have seen many cases of malpractices like in the past. I think invigilation saizi iko very strict, very strict. Lecturers are looking out, ensuring that every student gets what they have been reading for. It's time for comrades to reap what they have been sowing, and I think lecturers have made it a fair ground for everyone wenye wamekuwa wakienda library kusoma, so I think they are now getting an opportunity, a fair chance to do an exam in a good environment that helps them now to yani kuonyesha hiyo what they have been doing all through.
Huku wanafunzi wakiendelea kuvalia njuga kibarua cha mtihani, mabadiliko na hali ya utulivu yakishamiri. Bodi simamizi chuoni Moi ikisisitiza kwamba hakuna haja ya kiwewe, ikiwataka wanafunzi kutuliza boli. George Wandoro, Runinga ya Kambi, kutoka bewa kuu la Chuo Kikuu cha Moi.